Anza na mstari wa 3. Tuanze mstari wa 2. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Hawa ni watu walio kama wewe na mimi, ndio wanaelezwa hapo. Mstari wa 3, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Kwa hiyo wanaelekezwa kufunga sio kutafuta mapenzi yako, sio kile unachotamani. Unafunga katika kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Yaani maombi yako yawe ni kile ambacho Mungu anataka. Unaona, anaendelea kusema na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Wakati mwingine kufunga kunatuhalalisha kama tuna watu wanaotufanyia kazi, kuwafanyisha kazi nyingi zaidi kwa sababu wewe umefunga. Hilo linakatazwa na maandiko. Wakati umefunga, nilikueleza juzi, kufunga si maana yake utaishiwa nguvu. Hiyo ni fikra tu, lakini kufunga utakuwa na nguvu. Fikiri Musa alikuwa ni miaka 80. Mimi sijafikisha miaka 70. Lakini yeye alikuwa na miaka 80. Alipanda juu mlimani. Hakula, hatujaambiwa kama hakunywa pia, kwa sababu mlimani kule kama alienda na ndoo ya maji hatujui. Lakini siku 40. Na alivyorudi alikuta wana wa Israeli wamejiharibu, akarudi tena huko. Haijaeleza kwamba alikaa siku nyingi ili afungue apate nguvu. Kwa hiyo kwa mimi, sio wanazuoni, kwa mimi ninavyosoma Biblia naelewa Musa hakufunga siku 40 tu, alifunga siku 80. Maana alirudi tena mlimani. Lakini hatuoni Musa akiwa amelegea. Kupanda mlimani ukiwa hujala, hakuwa amelegea. Hakumwambia Yoshua mbebe, hawakuja malaika kumbeba, alitembea kwa nguvu zake. Kwa kufunga hakuondoi nguvu, na kwa hiyo sasa ukawa unakaa tu kwamba huwezi kufanya chochote, hata kuwasha jiko la gesi huwezi, hata kuweka mkaa kwenye jiko huwezi, eti umefunga. Hata ikiwa ni siku 3, siku 4, siku 5, huwezi kulegea. Naomba hiyo uiondoe kichwani kwako. Mfungo haumfanyi mtu aliyefunga alegee, aishiwe nguvu. Hapana, mfungo unampa mtu nguvu, haumfanyi alegee. Yaani hicho ni swala tu la fikra. Kwa mfano, kutokula toka asubuhi mpaka jioni hakuwezi kufanya eti ulegee, au kutokula siku nzima hakufanyi ulegee. Hata kama ni kutokula siku 2 hakufanyi ulegee. Ukishaelewa hicho kichwani, ukawa nacho rohoni na katika akili yako, yani ukawa na psychological backup ya kujua kwamba mfungo haunifanyi nilegee, hautalegea. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Biblia inasema tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Usifunge kwa sababu ya magomvi. Usifunge ili Mungu alete kisasi kukuhusu. Hapana. Nimesema toka mwanzo tuwe katika kuangalia yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunaingia kwenye maombi kwa sababu ya kuangalia yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini anaendelea anasema, hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Kufunga kuna faida ya kufanya maombi yako yasikike. Kwa mfungo una nguvu ya kufanya maombi yako yasikike. Nitakuja kueleza siku nyingine ni kwa nini, kwa sababu nikieleza muda hautatutosha. Lakini mfungo unafanya maombi yako yasikike. Lakini nilichotaka kuelezea ni kile cha mstari wa 5. Amesema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Hapana. Ni kuinama kichwa chenu kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Hapana. Je, utasema ni siku ya kufunga na hukubaliwa na Bwana? Ndiyo. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Ukiona katika maisha yako kuna kitu unaweza ukakiascribe kuwa ni kazi ya ibilisi maishani mwako, unapofunga ni sawa. Kwa sababu kuna wengine wameokoka, lakini akisikia harufu ya bia anakunywa tena. Kuna watu wengine wameokoka, lakini hawaachi kujichua. Mwingine niliwahi kumwombea, alikuwa kabisa mpaka na mke, lakini anajichua. Watu wameokoka, lakini waangalia picha za watu wako uchi, wanafanya mapenzi. Na siku hizi teknolojia inakuja na ubaya upande wa pili. Ni rahisi tu kuyaona hayo mambo kwa hizi simu tulizo nazo. Zamani ilikuwa kazi kweli kuvipata vitu hivyo, lakini sasa imekuwa rahisi kwa sababu ya simu. Lakini unaelewa ni dhambi na inaharibu, kwa mfano wanandoa, inaharibu ndoa. Sasa kama unakuwa umeshikwa na kitu hicho na unataka kiondoke, mfungo ndio kazi yake. Chochote ambacho unajua ni tabia usiyoweza kuiacha, lakini unapenda uiache, kufunga husaidia. Ni sehemu ya mambo ya rohoni ya kufanya kifungo cha namna hiyo kiondoke. Ama una ugonjwa ambao unaenda hospitalini huponi, unaombewa huponi, utauvunja nguvu yake kwa kufunga. Ndio maana ya neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kusema kuzilegeza kamba za nira, ndio hicho hicho nilikuwa naelezea. Kuacha huru walioonewa, ndio hicho hicho nilikuwa nasema unaweza kuwaombea wengine wenye shida, ndio hicho hicho nilikuwa nasema. Na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Ndicho kipengele ambacho nimetaka kukukumbusha. Nilitoa mfano mzuri. Kwa mfano, kuna watu wengine ukienda ofisini huwa unanunua chai, pengine ni shilingi 2000. Kwa kuwa hutakunywa hiyo chai, fanya kana kwamba umekunywa hiyo chai, 2000 unaiweka pembeni. Chakula mchana huwa unaletewa, unalipa shilingi 5000 au 10,000. Hesabu kana kwamba umekula, hiyo hela iweke pembeni. Tayari imeshakuwa 12,000 au 15,000. Halafu fanya kwa siku zote utakazokuwa kwenye mfungo. Ichukue hiyo fedha, ilete kanisani iwe sadaka. Kanisa lina uhitaji, tunataka kufanya mambo mengi tu ambayo tumeshindwa kuyafanya kwa sababu ya kupungukiwa fedha. Lakini ukiona vipi unaweza, hii option ya kanisani ni nzuri zaidi. Lakini ukiona vipi unaweza ukaangalia watu kanisani humu unaowafahamu, unajua pengine wanaweza kashinda siku nzima hawajala, wengine hata siku mbili hawali, wako hapa hapa kanisani. Kama huwafahamu, unatuambia tunataka tu mimi ni wape wahitaji chakula. Sisi tunawajua, tutawapa. Kama kuna kijana mmoja alikuja akasema, mimi nilikuwa nimeahidi baada ya hili na hili nitoe chakula changu kwa wajane. Ameleta debe moja la mahindi, tumempa mjane mmoja mahindi na sukari, tumempa. Na tunaangalia kabisa wale wajane ambao kweli hata kufanya kazi ukimwambia kafanye Hataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo kama hayo, ukifanya hivyo ni sehemu ya mfungo. Lakini kuna wengine sio kwamba tunafanya kazi za kwenda mahali, lakini unafanya shughuli zako huko kwenye biashara, unafanya mtindo ni huo huo. Fedha unayotumia kwenye vyakula asubuhi, mchana, ifanyie hivyo. Na wale ambao tuko nyumbani, unaelewa bajeti yako ya siku, asubuhi na mchana huwa ni kiasi gani. Chukua, kama ni vyakula vyenyewe vichukue, vilete hapa, sisi tutajua mtu wa kumpa. Lakini kama unaweza ukaifanya monetary ikawa fedha, tutafanyia kazi. Unajua tuna shughuli pale, tunataka lile jengo kweli lianze kutumika mwaka huu, iwe shule kabisa ya watoto. Sasa wewe ukituletea fedha, tunahitaji kununua vyoo, tunahitaji kufanya hivi, tunahitaji mambo mengi ili jengo lianze kutumika. Ukileta, utakuwa umefanya mfungo wako vizuri. Huo ndio mfungo. Na anaeleza hapa, anasema kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Sasa hapa kuna swala la kuwapa watu nguo, kuna swala la kuwapa watu wasio na mahali pa kukaa, unamlipia kodi au unachukua chumba chako unampa mtu anakaa. Rahisi zaidi ni kumlipia kodi, kwa sababu watu wengine ukikaa naye nyumbani, badala ya kuwa baraka inaweza ikawa matatizo tu, mnaanza kuvurugana kuvurugana. Maana wengine wapo kanisani ndio, lakini tabia zao unaweza ushindwe kuzistahimili. Lakini unaweza ukatoa fedha kwamba alikuwa anakosa kodi, anashindwa kulipia chumba chake cha miezi 6, kwa kipindi hiki unampa fedha yako. Ni sehemu ya shughuli zako za mfungo. Unachukua nguo zako unampa mtu, sio zile zilizochoka, sio zile zilizopauka. Unachukua nguo zako unampa mtu, au unachukua fedha unamchukua mtu unapeleka dukani, duka la fashion, boutique, unampiga nguo mbili tatu za maana, mpaka analala usiku anaweweseka. Hajawahi kuvaa nguo ya bei ya namna hiyo umemnunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umetenda ili kutengeneza nini? Angalia anachosema hapa. Ukifanya hivyo, amesema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Nuru yako maana yake nyota yako itang'aa. Utukufu uliokusudiwa kuwa nao utaonekana. Sijui unaelewa? Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Utoaji una sehemu sana katika ulimwengu wa roho unapoelewa nafasi zake na kanuni zake. Anasema na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Naona utalia naye atasema mimi hapa. Sasa si una mahitaji yako, unataka Mungu atende na umefunga, ongeza kipengele hicho. Umenielewa mpenzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Kuna Mkenya mmoja alikuwa anachekesha, anasema, yani bwana, ukienda makanisa ya Marekani unafurahi kwa sababu mhubiri anakuambia baby. Lakini hapa mahubiri wa Kenya wanakuambia mwambie mwenzako we ni kondoo wa Bwana. Sasa mimi kondoo wapi? Mimi ni mtu. Ni vichekesho tu vya watu. Lakini Marekani unaambiwa mpenzi, yaani unajisikia vizuri kwa kanisani. Na mimi nimeigiza hapo tu. Wengine wanaweza kukwazika, usikwazike.
Kuambiwa mpenzi wala sio jambo baya. Sawa sawa jamani. Punga mkono wako. Haleluya. Kwa hiyo nisieleze sana na kuambia hivi, kufunga ni muhimu. Kama huna changamoto ya kiafya, kufunga ni muhimu na ni lazima ukitaka mambo yako yakae vizuri. Sasa nimekupeleka haraka, lakini ukalipitia ili andiko uone. Kufunga halafu naambatanisha na kwamba nilitakiwa kula debe moja. Sasa hilo debe nampa mwingine. Nguo yangu, baada ya kuvaa magunia, nimeamua kuchukua nguo yangu nimpe mtu. Uone kitakachotokea katika maisha yako. Mtu anajua kabisa ana struggle kulipa kodi, ukampa. Au kama utaweza, unamwambia njoo ukae kwenye nyumba yangu hii, chumba hicho hapo, kaa bure, hamna malipo. Mungu atafanya hicho alichosema hapo. Lakini mfungo unasababisha nira yoyote ile iliyo kwenye maisha yako, iwe ya ugonjwa, iwe ya kiuchumi, iwe ya kwenye familia, iwe ni yoyote, iwe ni tabia ambayo inashindikana kuvunjika kwenye maisha yako, itavunjika ukiwa unafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii nimesema ni masaa saa 12 tu, kipendo utaongeza, ila wiki ijayo tutaongeza kidogo, kwa sababu mfungo una nini? Una faida. Sema mfungo una faida. Kwa hiyo usiogope, wala haina shida. Usiseme ningekuwa siendi kazini nisingefunga. Hata kama unaenda kazini unafunga. Haiharibu chochote. Haiharibu chochote. Unafunga tu. Ningekuwa na gari ningefunga. Hapana, mimi nimewahi kufunga siku 14 na nilikuwa natembea kwa miguu toka Iringa Road mpaka Area D. Nimefunga. Niko kwenye mfungo wa siku 14 natembea kwa miguu. Na ndio maana nakwambia tofauti yake itakuwa tu utaisha. Mwili utaisha. Lakini kwamba eti nguvu zitaisha sio kweli. Nguvu haziishi. Na unaposikia njaa usifikiri kwamba ndio unakufa. Usifikiri kwamba ndio unakufa. Yaani ndio dhabihu yenyewe. Ndio nini? Kama unaweza unakunywa maji ya moto, unaweka kwa kalimao kidogo, unakunywa. Kama huwezi, basi unatulia tu, unamshukuru Mungu, unaendelea kuomba, unaabudu, unasoma neno, unaendelea kujikaza mpaka inafika saa yako ya kufungua. Ni dhabihu kwa Mungu. Umetoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Kuna kitu kinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema amen. Watu wengine najua hawajawahi kufunga sawa sawa na background zao, kwa sababu kuna wengine watu tunafundishwa unafunga kuacha kuangalia TV, unafunga unaendelea kula vyote, lakini labda unafunga nyama tu. Unafanyaje? Unafikiri huo ndio mfungo. Huo sio mfungo. Mfungo ni kuacha kitu, unaacha kula, huo ndio mfungo. Hebu sema amen. Fungua Biblia yako Samueli wa pili. Jana na juzi nikawa nasema inawezekana tunaendelea na maombi haya wakati watu hawajaelewa tunazungumza kitu gani hasa. Kabla ya kusoma ngoja Samueli wa pili, ni Samueli wa pili. Kabla ya kusoma sura ya 16, hebu naomba uangalie sura ya 9. Sura ya 9 inasema maneno yafuatayo. Ngoja nisome katika ule mstari wa 9. Sura ya 9 mstari wa 9. Ndipo mfalme, hii ni mfano wa Yesu mwenyewe, ni mfano wa Mungu mwenyewe. Ndipo mfalme akamwita Siba. Siba alikuwa mtumwa. Mtumwa wa Sauli.
Akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, ambayo huyo ni Mephibosheth. Ona hapo, Siba ni mtumwa. Mfalme anasema sasa, kwa uhalali hiyo mali siyo yako, hii mali ni ya mwana mfalme, hii mali wala sio mali yangu, hii mali ya mwana mfalme, mjukuu wa Sauli, mtoto wa Jonathan, jina lake anaitwa Mephibosheth, na wewe mwenyewe ndio umeniambia. Kwa hiyo sasa hakikisha mashamba yote yaliyokuwa chini ya himaya ile unammilikisha Mephibosheth, na wewe kwa sababu ni mtumwa wake utakuwa unalima shamba hilo, unapalilia, unavuna, na mali ile unaileta kwenye ghala la Mephibosheth. Sijui unaelewa mpaka hapo? Ndivyo mfalme alivyosema. Ila yeye Mephibosheth atakaa hapa na kula mezani pangu kwa sababu yeye ni mwana mfalme. Lakini kulitokea tatizo. Mtoto wa Daudi akaasi. Na alivyoasi, Mephibosheth akasema, nadhani sasa Daudi atanyang'anywa ufalme na wana wa Israeli watanirudishia mimi ufalme. Lilikuwa ni kosa alilofanya, lakini inaonekana yule mtumwa Siba alikuwa na tamaa ya nafasi ya Mephibosheth. Angalia alichofanya kwa kutumia advantage ya udhaifu wa Mephibosheth. Unajua kuna mambo huwa yanatokea kwenye maisha yetu. Ni kweli unakuwa na kakipengele ulikokosea. Umefanya uzembe, mama umeacha nafasi yako mpaka msichana wa kazi ni kama vile anamchukua moyo wake mmeo. Kijana wa kazi umeacha mpaka anachukua moyo wa mkeo. Rafiki yako umemwachia nafasi mpaka anachukua moyo wa mkeo. Kuna wakati tunafanya uzembe wa namna hiyo. Inatokea katika maisha. Unaweza ukafanya makosa katika namna ya kusimamia mali zako, kukatokea tatizo. Yapo makosa kama hayo. Na Mephibosheth alifanya kosa siku ile. Badala ya kusympathize na Daudi aliyekuwa anamfadhili na amempa heshima ya uwanamfalme, yeye akadhani siku hiyo basi sijui afanyeje. Kosa hilo Siba akalitumia. Siba lilitumiaje kosa hilo? Neno la Mungu linasema mstari wa sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasemaje? Naye Daudi alivyoamua kukuoa, wao hawakumwambia oa yule. Kama wanaanza kukupenda wewe ni kwa sababu yake. Watakupenda kwa sababu yake. Mambo ya kuwalaumu ndugu wa mume wako achana nayo, ni swala la wewe na yeye. Sasa unayadhibiti mambo kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku nakuuliza, mwenye nguvu ni nani? Mungu ni mchawi? Kama Mungu ni mwenye nguvu, kwa nini unalia eti mchawi kanibia mme? Unaweza kurejesha mambo yako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame sasa tuombe. Ni uchumi wako, ni ndoa yako, ni huduma, ni nini? Muombe Mungu kwa habari ya hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka kuomba ile ya usiku niliyosema? Kama umesahau, rudi tena, soma tena ile wa Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.